Mtazamaji wa Haleluya TV, mwana Omega, nguvu ya Omega, naamini kabisa ni asubuhi njema ambayo Mungu ametupa. Friday, Ijumaa ya asubuhi ya leo. Naamini ya kabisa umepata neema kubwa mbele za Mungu kuamka ukiwa buheri wa afya. Naamini kabisa ni wengi walitamani kuamka kuiona hii siku ya leo, lakini mimi na wewe tumepata neema. Tumemlipa Mungu kitu gani tupate kuwa hai? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo ametupa. Kwa majina naitwa Evangelist Deborah na namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo nimepata ili tupate kuwa na fellowship ya pamoja, tupate kuwa na ushirika wa pamoja. Anasema ya kwamba asubuhi ya leo nina somo nzuri ambayo Roho Mtakatifu ameniongoza, na naamini kabisa watu wengi tumekuwa tukipita kwenye changamoto, tunakata tamaa na tunakuwa tumefika mahali kama hatuoni mbele, hatuoni mpenyo. Lakini Yesu alisema ya kwamba katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Haijalishi tuna shida, tuna changamoto gani, lakini imetupasa mimi na wewe, imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka niwe prayer partner wako, nataka nikuombee, unishirikishe hitaji lako nami nikuombee. Na yale mengine Roho Mtakatifu amenifunulia, basi nitaomba. Kwa hivyo ninaomba asubuhi ya leo, hebu tenga muda wako, tenga dakika 20, tenga dakika 30, tupate kuomba pamoja. Naamini kabisa tukipatana na wewe katika ulimwengu wa roho, tunaweza tukabadilisha mambo makubwa sana. Maneno la Mungu inasema mahali wawili watatu wapo wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, niko katikati yao, na yote waombalo atafanya. Lakini pia katika Warumi 8:26 anatuambia kwamba sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini yupo Roho Mtakatifu. Yupo Roho Mtakatifu anayeweza kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nimsihi Roho Mtakatifu akapate kukuombea hiyo changamoto, hiyo hitaji ambayo umekuwa ukipita kwa muda mrefu. Naamini Roho Mtakatifu kupitia kinywa changu, kupitia sauti yangu atakuombea. Na ukisikia nguvu za Mungu zinakugusa, we paki gari yako au tulia kwenye chumba chako tupate kuomba pamoja. Naamini mimi na wewe tukiomba pamoja asubuhi ya leo, yapo mambo mengi yatabadilika. Na hatuko pekee, tuko pamoja na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo yuko katikati yetu. Kwa hivyo naamini hakuna ambalo linahitajika. Asubuhi leo nasikia msukumo wa kukuombea, msukumo wa kuwa prayer partner katika hiyo changamoto, hiyo hitaji ambayo umekuwa ukipitia kwa muda mrefu. Leo nataka niwe partner wako, tupate kuomba pamoja. Nataka leo nibebe mzigo wako ndani ya moyo wangu na mimi niombe, nikuombee. Baba asante, ipate kuona Yesu anabadilisha maisha yako. Imetosha kupita kwenye hilo changamoto, imetosha kuonewa, imetosha kudharauliwa, imetosha kuchekwa, imetosha kusengenywa. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu. Nataka tuungane wote tupate kuomba. Hebu funga macho yako mahali ulipo tunapoenda kuomba maombi haya. Funga macho yako, tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji wa Haleluya TV. Asante Bwana Yesu, maana umempa fursa ya kusikiliza sauti hii. Umempa fursa ya kufuatilia kipindi hiki cha Amka na Haleluya TV. Inaamini kabisa katika Ijumaa ya leo una mpango mwema, maana ulisema wewe ni Mungu unayetuwazia mema, haujawahi muwazia mwanadamu mabaya. Ulisema ya kwamba hupendi yoyote apotee, bali apate kufikiria toba. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya maisha yao. Ninakushukuru kwa ajili ya changamoto zote ambazo wamekuwa wakipitia katika maisha yao. Ninakushukuru kwa ajili ya baraka ambazo Mungu umewapa. Ninakushukuru kwa wale wote ambao bado Bwana wanakusubiria. Baba, asubuhi ya leo ninapatana na wao, tukiomba rehema juu ya kila milango iliyo wazi ambayo shetani amekuwa akitumia kutesa maisha yao. Tazama, shetani ameingia na kuiba, ameingia na kuharibu, ameingia na kuua maisha yao kwa njia tofauti tofauti. Baba, tunaachilia damu yako ikatakase, damu yako ikawaoshe, damu yako ikaoshe mioyo yao, ikaoshe miili yao, ikaoshe roho zao, Ikaoshe njia zao, ikaoshe matendo yao katika jina la Yesu. Maana wengine tumefungua milango wenyewe, tukampa shetani nafasi ya kutushambulia. Tazama, tumekuwa kama mateka, tumekuwa watu wa kuonewa, tumekuwa watu wa kudharauliwa. Baba, achilia rehema zako, raboshana, achilia damu yako, riboshana, achilia damu yako ikatakasa taifa letu, ikatakase familia zetu, ikatakase kazi ya mikono yetu, raboshana, ikatakase watoto wetu. Baba, achilia damu yako, takasa watoto wako asubuhi ya leo, takasa maisha yao Bwana, takasa njia zao Bwana. Baba, achilia rehema zao. Roho Mtakatifu nakukaribisha, acha nguvu yako ianze kuwatembelea kila mahali walipo. Baba, achilia nguvu yako Roho Mtakatifu. Wewe uliyesema utatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, asubuhi ya leo Roho Mtakatifu ninakusihi sasa ukaguse maisha yao, ukagusa mahitaji yao, gusa familia Bwana. Tazama, familia zimekuwa hazina amani, shetani ameshambulia familia, ndugu amekuwa waelewani kwa ndugu, wala mme kwa mke. Baba, achilia neema yako, achilia neema yako yando rimasaya, achilia neema yako juu ya hiyo familia, juu ya hiyo ndoa ambayo inataka kuvunjika. Baba, achilia neema yako, achilia urejesho, achilia amani, achilia umoja, achilia furaha, achilia upendo kwenye hiyo familia, kati ya watoto ndugu zao. Tazama, kumekuwa kuna mawasiliano. Baba, narudisha mawasiliano katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza amani kwenye familia zote. Baba, natangaza amani kwenye familia zote. Natangaza amani kwa wanandoa. Natangaza amani kwa wanandoa wote Bwana. Tazama, shetani ameingia na kushambulia ndoa, maana anajua kwamba hapo ndipo Mungu anapoamuru baraka zako, ikiwa ndugu amepatana. Oh Baba, achilia neema yako rabo shanda, ukaokoe hiyo ndoa ambayo inataka kuvunjika, ukaokoe hiyo ndoa ambayo haina amani, ambayo haina furaha, katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia neema ya wokovu juu ya kila mmoja ambaye hajakufahamu hadi leo. Achilia neema ya wokovu juu ya huyo baba anayetoka nje ya ndoa, ambaye amekuwa sio mwaminifu kwenye ndoa yake. Yando rimasaya, achilia neema ya wokovu. Yando rimasaya, achilia neema ya wokovu juu ya huyo baba anayekunywa pombe, anayekunywa sigara, anayetamani kuacha lakini ameshindwa. Baba, achilia neema yako. Yando rimasaya, achilia neema yako Bwana. Wewe unayeweza kuwabadilisha Baba, achilia nguvu ya kuwabadilisha, achilia nguvu ya kuwabadilisha, achilia nguvu ya kubadilisha huyo baba anayetamani kuacha pombe, anayetamani kuacha sigara, anayetamani kuacha zinaa, achilia nguvu ya kumbadilisha. Maana kwa akili zetu hatuwezi Baba, kwa akili zetu hatuwezi. Rabo shanda Baba, kwa akili zetu hatuwezi, bila wewe Bwana hatuwezi. Tazama huyo mama anayelia usiku na mchana kwa ajili ya ndoa yake Bwana. Oh Baba, oh Baba, umkumbuke, umkumbuke Bwana, umkumbuke Bwana, umkumbuke Bwana, uregeshe amani kwenye ndoa yake. Yando rimasaya, regesha amani Bwana, regesha amani Bwana. Tazama huyo mama ambaye amekuwa akisubiria mtoto kwa miaka mingi. Yando ribasaya. Wengine wamekaa kwenye ndoa miaka 3, miaka 17, wanatamani kupata watoto. Baba, fungua matumbo yao, tumfungua tumbo la uzazi, fungua tumbo la uzazi. Yando rimasaya, kama ulivyofungua tumbo la Sara, kama ulivyofungua tumbo la Sara na ukasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Asubuhi ya leo fungua tumbo la huyo mama ambaye amekuwa akililia kupata tumbo la uzazi, ambaye amekuwa akilia apate mtoto. Baba, fungua tumbo lake, fungua tumbo lake Bwana, fungua tumbo lake Bwana. Mbariki na watoto Bwana, wabariki na watoto Baba. Kila mama anayelia kupata uzao, kila mama anayelia kupata uzao, yando ribasaya, Baba fungua tumbo lake. Yando ribosaya, Baba fungua tumbo lake, ukamkumbuke Bwana, mkumbuke asubuhi ya leo, mkumbuke asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukawape watoto, ukawape watoto, ukawape watoto. Tazama, wengine wametishiwa kuondolewa kwenye ndoa zao kwa sababu Baba wameshindwa kupata watoto, maana sio kwa nguvu zetu. Asubuhi ya leo wakumbuke, asubuhi ya leo kumbuka huyo mama, kumbuka huyo mama aliye hospitali ambaye anajifungua. Baba, fungua kizazi, fungua njia ya uzazi kwa ajili ya kuleta huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo. Baba, nawaombea watoto wote. Tazama, shetani ameingia na kuiba akili za watoto. Oh Baba, kumbuka watoto wako uliyesema watoto ni baraka kutoka kwako, na shetani hawezi akazaa mtoto yeyote. Tazama, wengi wamepotelea kwenye miziki ya dunia, shetani amewaiba na kuwaingiza kwenye ufalme wake. Baba, kumbuka watoto wako, kumbuka kizazi chako Bwana. Bwana Yesu, Kumbuka huyo mtoto ambaye amepotelea katika dhambi, ambaye amepotelea katika pombe, amepotelea katika sigara, katika zinaa. Bwana Yesu, okoa nafsi yake, okoa nafsi zao, okoa nafsi zao, okoa nafsi zao kwa ajili ya ufalme wako, okoa nafsi zao. Kila mtoto ambaye amepoteshwa kwa njia ambazo sio za kweli, kwa njia za giza, Bwana Yesu, ukawakumbuke, ukawakumbuke Jehova, ukawatakase na kuwarudisha kwenye familia zao. Tazama wengine wametoroka kama nyumbani mwao. Bwana Yesu, rabo shanda, ukawakumbuke, ukakamate mioyo yao, kamata nafsi zao, kamata akili zao, ukawarudisha nyumbani mwao. Wengine wamekataa elimu, maana wanataka kukimbilia duniani. Bwana Yesu, kamata akili zao, ribo shanda yando rimasaya. Tazama huyo mtoto ambaye amekuwa mzito kuelewa darasani, akili imekuwa ni nzito, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, fungua fahamu zao, fungua akili zao, wakawe vichwa sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye amekosa nafasi, amekosa nafasi ya kwenda chuo, amekosa nafasi ya kwenda sekondari, katika jina la Yesu Kristo. Baba, fungua milango, fungua milango Bwana, fungua milango, wafungulie milango katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya huyo mzazi ambaye amekosa ada kwa ajili ya kulipia mtoto wake, maana ulisema watoto wako watafundishwa na wewe Bwana. Oh Baba, kumbuka wazazi wote Baba ambao wanahangaika kupata karo kwa ajili ya kusomesha watoto wao. Oh Baba, kumbuka watoto wako. Yando ribosaya, kumbuka wazazi Jehova, kumbuka wazazi Jehova. Baba, wakumbuke asubuhi ya leo. Yesu, wakumbuke Bwana. Wengine wametafuta mikopo hadi wamekosa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, uliyesema utafundisha watoto wetu, riboshanda. Baba, wakumbuke yando ribosaya, wafanyie njia ambapo hamna njia, wafanyie njia asubuhi ya leo, wafanyie njia asubuhi ya leo, wafanyie njia asubuhi ya leo Bwana. Baba, wafanyie njia watoto wako, wafanyie njia wazazi wao, wafanyie njia asubuhi ya leo Jehova. Kila mzazi anayepita kwenye changamoto ya kimaisha, changamoto ya fedha, Bwana, fungua milango. Mahali biashara zimekuwa ngumu, oh Baba, kumbuka biashara zao asubuhi ya leo, kumbuka biashara zao asubuhi ya leo Bwana. Ribo shanda la bosaya. Baba, kumbuka biashara zao, kumbuka biashara zao, ukawazindishe, ukawaongeze katika jina la Yesu Kristo. Baba, bariki kazi ya mikono yao, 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 kila anayeuza Baba, bariki kazi ya mikono yao. Baba, kumbuka familia, maana wewe ndiye mwanzilishi wa familia. Kumbuka familia ye Bwana, kumbuka familia ye Bwana. Achilia neema ya wokovu katika familia zote Baba, achilia neema ya wokovu Baba, achilia neema ya wokovu Baba. Naombea kazi zao. Tazama, kuna wengine Bwana wamesoma, wamehangaika miaka mingi, lakini hawapati kazi. Kila wakiitwa interview wanafeli au wanakataliwa. Sio kwamba Bwana hawastahili, lakini shetani amewazuilia baraka zao. Baba, asubuhi ya leo wakumbuke. Kumbuka huyo kijana anayetafuta kazi, kumbuka huyo binti anayetafuta kazi kwa miaka mingi Bwana. Bwana wakumbuke, Bwana wakumbuke. Baba, yatosha, Baba yatosha. Oh Baba, kumbuka watoto wako. Yando ribosaya, fungua milango ya kazi, fungua milango ya kazi Jehova, fungua milango ya kazi Jehova. Baba, wafungulie milango, wafungulie milango Jehova. Wengine walipeleka vyeti vyao, lakini hata leo hawajaitwa Bwana. Baba, ukawasababishe waajiri wao wakumbuke kila mahali walipopeleka vyeti vyao. Asubuhi ya leo wakumbukwe, asubuhi ya leo wakumbukwe, majina yao yapate kibali, majina yao yapate kibali. Baba, fungua fursa maofisini, fungua fursa za kazi Jehova, fungua fursa kwa hiyo kijana, fungua fursa kwa hiyo mama. Tazama wengine wamekaa mataifa ya nje, wamekosa vibali, kwa hivyo hawawezi wakafanya kazi. Baba, wakumbuke, wape vibali vya kazi, wape vibali vya kazi. Wewe uliyesema hutatuacha wala hutatupungukia Bwana, fungua Bwana fursa zao, wape vibali kuanzia leo. Wengine wako Marekani, wako Uingereza, wako Australia, wako Canada Bwana, wanatamani wapate vibali ili waweze kufanya kazi kwenye taifa. Bwana Yesu, kumbuka watoto wako, kumbuka watoto wako, kumbuka watoto wako. Fungua fursa Bwana ya kupata hizo vibali, viachiliwe kuanzia leo, viachiliwe kuanzia leo, wapate kibali Jehova, wapate kibali Jehova, wapate kibali Jehova, wapate kibali Jehova katika mataifa waliopo. Bwana Yesu, wakumbukwe, wakumbukwe, wakumbukwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya kuwapa kazi, Asante Bwana Yesu kwa ajili ya jamii yote Bwana. Asante kwa ajili ya kuwakumbuka Jehova. Asante kwa ajili ya kuwakumbuka katika mataifa. Kila changamoto wanazopitia Bwana. Wengine wanapitia changamoto, wanataka kuolewa lakini hawapati mume aliye sahihi. Wengine wamedanganywa, wamechumbiwa miaka mingi na wakawa disappointed. Bwana Yesu, wakumbuke watoto wako. Kila anayetamani kuolewa, Baba mfungulie mlango wa ndoa, umletee mtu wa kufanana na yeye. Kila ambaye amekata tamaa au alijeruhiwa kipindi cha nyuma akakata tamaa, Jehova fungua tumaini tena, achilia tumaini tena, achilia tumaini tena. Aone lipo tumaini ya mtu uliyokatwa, kama unaweza ukachipuka tena. Baba achilia tumaini ya ndoa tena, achilia tumaini katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mlango ufunguke wa huyo kijana anayetafuta mwenza wa kufanana na yeye. Fungua mlango Bwana, fungua mlango Bwana, fungua mlango Bwana, fungua mlango Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kila anayetafuta kazi usimpite asubuhi ya leo. Kila ambaye ametoka nyumbani kwake akasema anaenda kutafuta kazi, Bwana Yesu, yule malaika anayefanya kazi, raboshanda, malaika aliyobeba kazi za watu, mkawaletee kazi watoto wa Mungu. Na agiza malaika waliobeba kazi zao wakawaletea asubuhi ya leo. Mkutane na kazi zenu, kila ofisi mtakaoingia mkubalike katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu Kristo. Baba wakumbuke, Baba wakumbuke. Baba, asante kwa ajili ya wagonjwa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wagonjwa, maana umesema wewe ni Mungu tusamea maovu yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote. Tazama wagonjwa waliolazwa kwenye mawodi, wengine wamelazwa kwenye mahospitali, wengine wako kwenye ICU Jehova. Baba, kumbuka watoto wako Bwana ambao wako kwenye mahospitali Bwana, wanakuhitaji asubuhi ya leo Jehova, wanakutegemea wewe Bwana. Kama vile Zaburi anavyosema, nitainua macho yangu tazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Bali msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Baba, nao wanakutumaini asubuhi ya leo kwamba Mungu unaweza ukawaponya. Roho Mtakatifu, achilia nguvu ya uponyaji ndani yao. Gusa huyo mama aliyelazwa hospitali Baba, wengine wanaumwa kansa, wengine figo hazifanyi kazi, wengine mioyo imetanuka. Bwana wakumbuke, Yesu wakumbuke. Yando ribosaya, tuma nguvu ya uponyaji, tuma nguvu ya uponyaji, tuma nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji kwenye mahospitali, kwenye vitanda waliolazwa. Baba, achilia uponyaji asubuhi ya leo. Baba, achilia uponyaji. Roho Mtakatifu atembelee katika hizo hospitali, kwenye hizo vitanda walivyolazwa. Roho Mtakatifu, Robosaya, tembea sasa, tembea sasa, waguse Bwana, waguse Bwana, waguse Baba, nyosha mkono wako, gusa huyo mama, nyosha mkono wako, gusa huyo baba, nyosha mkono wako, gusa huyo mtoto anayetumia mipira. Bwana Yesu, uponyaji, uponyaji, uponyaji uingie ndani yao, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye viungo. Baba, achilia uponyaji. Baba, achilia uponyaji. Tazama shetani ameiba afya zao. Baba, achilia uponyaji. Ribosaya, kumbuka watoto wako Bwana. Oh Baba, kumbuka Bwana. Baba, kumbuka wengine wako ICU Baba, asubuhi ya leo kawaguse. Oh Baba, oh Mungu unayetuponya. Oh Baba, waponye, waponye. Wengine ni vifua vikuu vinawatesa, wengine ni asma Baba, tuma nguvu ya uponyaji, tuma nguvu ya uponyaji. Wengine ini alifanyi kazi, tuma nguvu ya uponyaji Bwana. Wengine wamevunjika mifupa, nguvu ya uumbaji Jehova. Wengine wamefanyiwa operation na imeshindwa kupona. Baba, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji. Tembelea mahospitali yote asubuhi ya leo. Oh Baba, tembea hospitali zote dunia nzima Baba, tembea kila hospitali ukiachilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji kwa kila anayeumwa Bwana, kwa kila anayeumwa Bwana. Wengine hawezi kutembea Baba. Oh Baba, Baba, achilia uponyaji. Wengine wanakula kwa kutumia mipira Baba, wakumbuke ukawaponya asubuhi ya leo Baba, asubuhi ya leo wanapopelekwa vyakula, Roho Mtakatifu ukakae kwenye ndani ya hizo vyakula. Roho Mtakatifu ukakae kwenye hayo maji watakaokunywa. Watakapokula hizo vyakula na kunywa maji, ile nguvu ya uponyaji ikaingia ndani yao, ile nguvu ya uponyaji ikaingia ndani yao. Maana kila kitu ni mtumishi wako Baba. Baba, tunageuza hizo vyakula vikabebe nguvu ya uponyaji, Ninageuza hayo maji. Roho Mtakatifu kakae hapo ndani. Watakapokula na kunywa, Bwana Yesu, uponyaji ukaingia ndani yao, wakawe discharge Jehova. Baba, ukawa discharge asubuhi ya leo. Tunawa discharge kwa jina la Yesu Kristo. Inawatoa kwenye vitanda vya mateso, inawatoa kwenye vitanda vya mateso, inawatoa kwenye vitanda vya mateso. Wengine wako manyumbani, wamekosa hata fedha ya kwenda hospitali kutibiwa. Bwana Yesu kawaponye, maana umesema mkono wako sio mfupi hata usiweze kukomboa, mkono wako sio mfupi hata usiweze kuponya. Baba, nyosha mkono wako uponyaji, nyosha mkono wako uponyaji. Wengine wameparalyze, wengine wamepata stroke. Baba, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, waguse Bwana, waguse asubuhi ya leo, watoe kwenye mateso, watoe kwenye mateso, watoe kwenye mateso, robo shanda, watoe Bwana, watoe Bwana, watoe Bwana, watoe Bwana, wa discharge mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kila ambaye yuko ICU, ninakudischarge asubuhi ya leo, ninakutoa ICU, ninakutoa ICU. Kila aliyelazwa kwenye wodi, ninakudischarge asubuhi ya leo, ukawe discharge katika jina la Yesu Kristo. Acha Bwana akaone tumaini. Wengine wameambiwa waweze wakaishi watakufa. Baba, ukamwaibishe shetani. Baba, ukamwaibishe shetani. Kila aliyeambiwa atakufa hawezi akaishi. Baba, acha uzima ukaingia ndani yao. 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 Asubuhi ya leo Bwana, uzima uingie ndani yao. Uzima uingie ndani yao. Uzima uingie ndani yao. Asubuhi ya leo Jehova, wakumbuke watoto, wakumbuke wa baba, wakumbuke wa mama, wakumbuke vijana waliolazwa hospitalini Jehova, wakumbuke asubuhi ya leo. Wengine wamepata maajali. Bwana Yesu, wamevunjika mifupa. Baba, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji. Wengine wanajifungua asubuhi ya leo. Baba, achilia nguvu ya kujifungua katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho za operation, ninakataa roho za operation katika jina la Yesu Kristo. Rabo shanta yando rimasaya. Mungu ufanye njia ili watoto watoke katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kinyume na kila complication katika kujifungua, katika operation yoyote inayoendelea katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia uponyaji. Baba, achilia uponyaji asubuhi ya leo. Baba, achilia uponyaji asubuhi ya leo. Baba, asante kwa ajili ya taifa letu. Baba, asante, maana ulisema tuwaombee viongozi ili tupate kuishi kwa amani. Baba, tuwaombea viongozi wote kuanzia rais ngazi ya juu hadi ngazi ya chini. Baba, tunaombea viongozi wote. Baba, wape maarifa, wape hekima ya kutuongoza Bwana, wape maarifa, wape mafunuo Jehova kwa ajili ya kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu kaa juu yao asubuhi ya leo. Kila yote ambaye ni kiongozi, acha hekima ya Mungu ikawe juu yako asubuhi ya leo, ukatembee, ukatende kazi kwa hekima ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho za corruption, ninakataa roho za oppression, ninakataa roho za kuonewa, roho za kudhulumiwa, ninazikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, kamata mioyo yao, kamata akili zao, wakafanye kazi kwa uaminifu, wakafanye kazi kwa kutenda haki, hata kwenye makoti. Achilia haki, achilia haki kila mahali, kila mahali, kila mahali, kuwe na haki katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea nchi yetu kukawe na amani katika mataifa yote, kukawe na amani. Hata Kenya inapoendelea kwenye election, Baba, achilia amani, achilia amani, achilia amani. Tunasema kinyume na kila umwagikaji wa damu katika jina la Yesu Kristo. Uchaguzi wao ukawe wa amani katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakamata mioyo ya viongozi wote, mioyo ya viongozi wote tunaitisha chini yako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, kila anayedai haki yake, pengine amedhulumiwa, pengine ameonewa, wengine wamepokonywa mashamba, wengine wamepokonywa nyumba zao, wamedhulumiwa. Jehova, wakumbuke asubuhi ya leo, wape haki zao, wape haki zao. Kila ambaye alipokonywa haki yake, Baba, achilia haki zao, achilia haki zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, wakarudishiwa haki zao asubuhi ya leo, wakapewa haki zao asubuhi ya leo. Kila ambaye amenyanyaswa, iwe amenyanyaswa kwenye koti, hajatendewa haki, Bwana Yesu, achilia urejesho. Kila aliyedhulumiwa fedha zake, alidhulumiwa pesa, Bwana Yesu, achilia urejesho, achilia urejesho, achilia urejesho katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya taifa yote. Baba, asante kwa ajili ya viongozi wa kiroho ambao Baba umetupa kwa ajili ya kutuongoza. Roho Mtakatifu, ukawape mafunuo kwa ajili ya kutufundisha. Baba, nawaombea viongozi wote wa kiroho ulinzi wako.
Maana umesema mchungaji atapigwa na kondoo atatawanyika. Ee Bwana Yesu, kumbuka watumishi wako watakatifu ambao umewaweka katika dunia hii kwa ajili ya kuwakilisha Yesu Kristo. Baba, wape roho ya uaminifu, wape kufundisha katika hekima na katika unyenyekevu Bwana. Wape roho ya mafunuo katika kuongoza watoto wako Jehova. Wafundishe kwa njia ambayo ni ya Roho Mtakatifu Baba. Wasaidie Jehova, walinde Baba, waepushe na yule muovu Bwana. Watetee Jehova kila changamoto wanaopitia kwenye huduma zao Baba, wapiganie Baba, watetee. Wanakutegemea wewe Yesu. Na umesema hakuna aliyekutegemea Bwana akawa disappointed. Nami naamini kila anayekutegemea asubuhi ya leo hatakuwa disappointed, hatakuwa disappointed. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya watu wote Jehova ambao wamenisikiliza asubuhi ya leo. Wengine wako kwenye magari, Baba waondolee traffic. Wengine wanaenda makazini kwao, Baba wape kibali, wape kibali maofisini mwao, wape kibali Jehova kila wanapoingia kwenye kazi zao, wape kibali na ambao wamewaajiri katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi ukabariki kazi za mikono yao. Bariki kazi za mikono yao asubuhi ya leo. Ee Bwana, waunganishe na watu waliobeba hatima zao. Baba, waunganishe na watu waliobeba destiny helpers. Waunganishe na destiny helpers wa maisha yao. Kila ambaye anapitia changamoto, maisha magumu, Baba muunganishe na destiny helpers. Kama ulivyosema malaika ni pepo watutumikiao. Asubuhi ya leo ninaagiza malaika waende kwenye kila kona ya dunia. Ijumaa leo naagiza malaika waende katika kila kona ya dunia, wakakusanya na baraka za watu wa Mungu na kuwaletea. Wakakusanya kazi za wana wa Mungu. Maisha shetani amezificha, maisha shetani amezichimbia. Baba, naagiza malaika wako waende. Natuma malaika wako waende kila mahali. Kila ambaye shetani amemuonea, kila ambaye shetani anamnyanyasa, Baba, malaika wako kuanzia sasa ninawaagiza wakapigane na wanaopigana na wao. Malaika wa Bwana ambao wanatutumikia, ninawaagiza wakapigane na maadui zao, wakatete na wanaoteta na watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila anayewashambulia, acha malaika wa Bwana usiku wa leo akawashughulikie. Njia za maadui zako zikawe giza na utelezi, malaika wa Bwana wakiwafuata kwa viboko. Kila anayepigana na wewe, acha malaika wa Bwana wakapigana na yeye. Kila anayekudhulumu, anayekuroga, anayekutumia uchawi, acha malaika wa Bwana akapigana na wao. Kila ufalme wa kuzimu unaopambana na wewe, iwe ni ufalme wa baharini, ufalme wa wachawi na mizimu na waganga, asubuhi ya leo ninaagiza malaika, malaika wa vita, malaika Mikaeli na kikosi chake aende kila mahali wanapopigana na wewe, wanapofunga maisha yako, wakapigana na wao. Wale malaika washikao panga za moto, wale malaika washikao moto, washikao mikuki, waende kila mahali, waende kila mahali kwa maadui zako wanaopambana na wewe kwa njia ya rohoni, wakapigana na wao, wakawashambulie, wakawaangushe katika jina la Yesu Kristo. Kila anayepambana na wewe asubuhi ya leo, acha mkono wa Bwana ukapambana na yeye. Kila anayepambana na kazi yako, anayepambana kukuondoa kwenye kazi, acha mkono wa Bwana ukapambana na yeye. Kila anayepambana na wewe kwenye ndoa ili kuharibu ndoa yako, rabo shanda yando rimasaya, yando rimasaya, acha mkono wa Bwana ukapambane na yeye. Yando rimasaya, kila ambaye amefunga watoto wako ili wateseke, yando rimasaya, robo shanda ramasaya, acha nguvu ya Mungu ikapambana na yeye. Kila anayetumia ufalme wote wa giza ili kupigana na maisha yako, ili kukwamisha maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, acha mkono wa Bwana ukapambane na wao, ukapambane na maadui zao, ukapambane na maadui zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zikipambana na maisha ya watoto wako, kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zikipambana na afya zao, kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zikipambana na kazi zao, ambazo zimekuwa zikipambana na watoto, kila nguvu za giza ambazo zimekuwa zikipambana na huduma, kwa jina la Yesu Kristo ninazisambaratisha asubuhi ya leo, ninazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yoyote, kila roho yoyote inayopambana na maisha yako, inayopambana na kazi yako, inayopambana na huduma yako, inayopambana kukuvuta nyuma, kila ukijaribu kuinuka unavutwa nyuma, kila roho yoyote iwe imetumwa au kujituma, ninaisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninaiteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila roho yoyote, kila roho yoyote ambayo imepewa kazi ya kupambana na maisha yako, inapambana na elimu yako, inapambana na afya yako, inapambana na kazi yako, inapambana na ndoa yako, roho yoyote ile, pepo yoyote yule, Mchafu anayekutesa usiku wa manane kwa njia ya ndoto, iwe ni majini mahaba, iwe ni wachawi wanakutesa usiku wa manane, ninaachilia moto wa radi ukawateketeze. Naachilia moto wa radi ukawateketeze. Kila nguvu yoyote inayopambana na maisha yako ili kukuangamiza, kila nguvu yoyote inayotamani ufe kabla ya wakati wako, kila roho yoyote wanaokaa vikao wanakupangia mabaya, asubuhi ya leo ninawasambaratisha. Kila mikataba aliyopanga mibaya kuhusu maisha yako ninaivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Kila siku aliyopanda upanga uondoke, kila siku aliyopanga ufe, tarehe aliyokuandikia ufe, ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya mauti inayofuatilia maisha yako, kila roho ya mauti inayokufuatilia, umekuwa ukiota watu waliokufa, umekuwa ukiota ukizungumza na watu waliokufa, hiyo roho ya mauti ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo, ninaivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo roho ya mauti inayopambana na wewe, roho ya mauti kwenye biashara yako, kazini kwako, roho ya mauti kwa watoto wako, ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Raboshanda, kila roho ya mauti ambayo imeua kazi yako ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti. Kumbuka shetani ana kazi tatu. Kazi yake ni kuua, kuiba na kuharibu. Kama ameua kazi yako, ameua huduma yako, chochote kile ambacho ameua katika maisha yako, ninatamka nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile alichoiba kwenye maisha yako, amekuibia furaha, amekuibia amani, amekuibia kibali, ninatamka urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho umeibiwa, iwe umeibiwa watoto, umeibiwa mume, umeibiwa mke wako, umeibiwa kazi, umeibiwa fedha, ninatamka urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Umepoteza kazi, ninatamka urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Umefutwa bila haki yoyote, ninatamka urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Acha asubuhi ya leo Bwana akapigana na wanaopigana na wewe. Acha asubuhi ya leo Bwana akapambana na wanaopambana na wewe. Acha asubuhi ya leo kila anayekunyanyasa anavaa sura za watu anakuja kwa njia ya ndoto, kila mtesi wako asubuhi ya leo, acha Bwana akamfunue waziwazi. Najua wengine kwao ni usiku. Kila mtesi wako anayekutesa, anayekutesa, anayekuonea kwa njia ya ndoto, anakuja usiku kukaba wakati umelala, inatamka kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akawalete maadui zako waziwazi, awalete maadui zako waziwazi, uwaone kwa macho ya mwili na nyama maadui zako. Ninakuombea siku ya leo ya Ijumaa, acha ikawa ni siku ya kuanza upya. Acha ikawa ni siku ya kuanza upya. Ijumaa yako ikawe na furaha. Ijumaa yako ikawe ya ushindi. Ijumaa yako ikawe na amani. Acha watu waliokusahau wakakukumbuke. Kuna watu uliwatendea mema wakakusahau. Asubuhi ya leo, acha watu walio wazuri, watu uliowasaidia wakakukumbuke asubuhi ya leo. Wakakukumbuke asubuhi ya leo. Ninakuagizia malaika, maana imeandikwa katika Waibrania 1:14 kwamba malaika ni pepo watutumikiao. Asubuhi ya leo nakuagizia malaika waende pamoja na wewe. Utokapo wakulinde katika njia zako zote. Kwenye kazi yako wakafanya kazi pamoja na wewe. Wanaofanya biashara kwenye makampuni, acha malaika wa Bwana, ninawaagiza wakakuletea wateja asubuhi ya leo. Wewe ambao ulikuwa unasema biashara ni ngumu, asubuhi ya leo ninakuagizia malaika, malaika waje ofisini kwako, waje kwenye eneo la biashara zako, wanunue katika jina la Yesu Kristo. Ninawaagiza malaika katika kila nyanja. Kwa watoto wako wako shuleni, naagiza malaika wa Bwana asubuhi ya leo akawafundishe katika jina la Yesu Kristo. Huko kwenye gari unasafiri, inakuombea malaika wa Bwana wailinde hiyo gari, walinde mbele na nyuma, hakutakuwa na ajali kwa jina la Yesu Kristo. Unafanyiwa operation asubuhi ya leo, naagiza malaika wakufanyie operation. Operation yako mikono ya madaktari ikawa ni mikono ya malaika katika jina la Yesu Kristo. Una kesi asubuhi ya leo, Ijumaa ya leo, asubuhi ya leo, naagiza malaika wakahukumu kesi yako na ukawe mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Huko hospitali natangaza malaika wa Bwana wakakuhudumia asubuhi ya leo, wakuhudumia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Huko kwenye mizunguko yako unaenda kutafuta kazi, acha malaika wa Bwana wakuongoze, wakuonyeshe sehemu sahihi ni wapi wa kupata hiyo kazi. Baba, naomba ulinzi. Acha watoto wako asubuhi ya leo wakafanye kazi na malaika wako. Inaagiza malaika wa kila mmoja anayenitazama asubuhi ya leo, malaika wa Bwana awe pamoja na wewe, malaika wa Bwana awe pamoja na wewe katika kila eneo, Katika kila eneo la maisha yako, unachokifanya asubuhi ya leo, acha malaika wa Bwana wawe pamoja na wewe. Acha malaika wa Bwana wakupe hekima na maarifa, wakufundishe. Acha malaika wa Bwana wakuzingire katika nyanja zako zote. Una kikao asubuhi ya leo, iwe ni kikao cha bodi, ninaagiza malaika wakahudhuria hicho kikao, wakakupe maneno yenye hekima ya kuongea. Malaika wakakuhudumia wewe asubuhi ya leo. Uko hapo unahitaji chakula, acha malaika wa Bwana asubuhi ya leo wakuletee chakula. Upo unahitaji fedha, acha malaika wa Bwana wakuletee fedha asubuhi ya leo. Milango yako ifunguke, milango yako ifunguke. Malaika waliovaa sura ya wanadamu waje wakuletee mahitaji yako yote asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo ikawa ni siku ya kufanya kazi na malaika. Kwa kila anayefanya kazi, acha malaika wa Bwana akafanye kazi pamoja na wewe. Baba, asante kwa ajili ya kuwakumbuka watoto wako. Ninakushukuru Bwana Yesu, maana umesikia maombi yetu, na maana ulisema kila aombaye bila shaka tayari Mungu umefanya. Nami naamini kabisa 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 Mungu umesikia maombi yetu na umejibu kwa utukufu wa jina lako. Baba, asante kwa kuagiza malaika kwa ajili ya kufanya kazi na watoto wako, kwa ajili ya kuhudumia watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ita damu Yesu ikufunike mara ya kwanza, damu Yesu ifunike maombi yako, damu Yesu ifunike kila kitu chako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kwenye kipindi cha Amka na Haleluya TV. Amen.